Taarifa zilivyotufikia sasa hivi muda huu usiku huu ni kwamba soko la Kariakoo lililopo maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala limeungua moto, na kama video zinavyoonyesha na zinasambaa mtandaoni linaonyesha namna gani soko linavyoungua kwa ndani, moshi pamoja na moto ukifuka, ingawa mpaka sasa hivi haijajulikana ni sababu ni nini haswa za moto huo kuwaka, ingawa vyombo mbalimbali vya usalama kama gari la zimamoto tayari vimefika kwa ajili ya kusaidia kuuzima moto huu. Na soko hili ni moja ya masoko ambayo yanaingizia serikali hela nyingi sana kutokana na kodi za watu wanaofanya biashara hapo, lakini hasara kubwa zaidi ilikuwa ni kwa wale wafanyabiashara wadogo ambao wamefungua biashara ndani ya soko hilo. So tuwape pole watu ambao wanafanya biashara eneo la soko hilo, kwa sababu moto umewaka usiku huu na huenda watu wengine wameshafunga biashara zao, wameelekea makwao. Imagine unafika nyumbani alafu unapata taarifa kwamba soko linaungua na wewe bidhaa zako ziko ndani au sehemu yako ya biashara ndio iko ndani ya soko hilo. Ni kitu kibaya sana na ni vigumu kukipokea na kukubaliana nacho. So habari ni kwamba soko linaungua moto na labda mpaka baadaye tutapata taarifa ni kwamba moto umezimwa au moto umeendelea kuwaka na hasara zimekuwa kiasi gani, na hizo ni takwimu ambazo serikali itazitoa. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata vitu vyote ambavyo vinatokea, hasa kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea usiku huu. Ni tukio kubwa sana kwa serikali, pia kwa wananchi wa Tanzania, hasa wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndo sehemu pekee ambao watu wanaenda kufanya biashara na kununua bidhaa kutoka maeneo tofauti tofauti, sio tu Dar es Salaam na Tanzania, bali hata Afrika Mashariki. Soko hili linategemewa kwa vitu vingi sana. Endelea kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho na kupata taarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea katika soko la Kariakoo.